Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024, karibu Uhondo TV tukujuze kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Jeshi la polisi limesema mtuhumiwa Lucas Tarimo aliyekamatwa Disemba 31 mwaka 2023 kwa tuhuma za kumchoma visu na kusababisha kifo cha Beatrice Minja, leo Januari 2 mwaka 2024 amefariki dunia huko wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Akitoa taarifa hiyo leo, msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP David Misime amesema kuwa mtuhumiwa huyo amefariki dunia huko wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro alipokuwa akiendelea kupatiwa matibabu baada ya kunywa sumu ya kuua wadudu wakati alipohisi kufikiwa na mkono wa sheria.
Mtuhumiwa Lucas Paulo Tarimo aliyekamatwa tarehe 31 mwezi wa 12 2023 kwa tuhuma za kufanya kitendo cha kikatili cha kumchoma visu Beatrice James Minja tarehe 12 mwezi wa 11 2023 na kupelekea kufariki dunia tarehe 27 mwezi wa 12 2023. Kwa masikitiko, naye amefariki dunia. Mtuhumiwa huyu amefariki leo Jumanne tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024 katika hospitali ya Huruma iliyopo wilayani Rombo mkoa wa Kilimanjaro alikokuwa anapatiwa matibabu toka tarehe 31 wa 12 2023 kutokana na kunywa sumu ya kuua wadudu aliyokunywa kabla ya kukamatwa na wananchi kwa kushirikiana na polisi. Taratibu nyingine kwa mujibu wa mwongozo wa sheria za nchi zinafuata.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.